Muoga wakati unadai haki yako, kwangu mimi ni kosa. Sijapewa nafasi ya kuongoza waoga. Wenye haki siku zote ni majasiri kupigania haki zao. Lakini la pili yake ni kwamba hupasi kuwa jasiri unaposema uongo, kwa kuwa baba uongo ni shetani, na shetani anaenda motoni, na moto unaanziaga hapa hapa duniani. Na ndio maana nimetangaza hii ni wiki ya nini? Ya moto. Muongo yoyote kwangu siwezi kumvumilia, kwa kuwa dawa ya muongo ni moto. Na ndio maana nikotoka kule kwenye kile kata ya Sinya, mzee mmoja wa maji yuko wapi yule? Yule pale. Yule nimemwambia pale, mzee, kwa umri wako haipendezi kunidanganya. Ukinidanganya nitajisikia vibaya. Nikampa nafasi mwenyekiti wa kijiji, nikampa nafasi Laiza kijana wa pale. Walivyoniambia nikamuuliza tena mzee, nikaja kubaini mzee muongo. Sasa waongo mimi dawa yao huwa ni motoni tu, sababu baba wa uongo ni shetani, na shetani anaenda wapi? Na nimewaambia watumishi, na narudia tena hapa, mtumishi ukitaka ukosane na mimi ni mambo matatu yafanye. Moja wapo ukilifanya tumeshakosana. La kwanza, ukiwa muongo siwezi kukupenda, sababu watendaji waongo ndio wanawadanganyaga viongozi, na viongozi wanafanya maamuzi yanayoumiza wananchi kwa uongo wao. Unakaa huko naamini ni kweli, kumbe ni uongo mtupu. Lakini nimewambia la pili, watendaji wala rushwa. Ukitaka ukosane na mimi uwe mla rushwa. Rushwa kwangu si tu adui ya haki, rushwa kwangu ni kansa isiyovumilika. Kwa kuwa nimepewa hii mipaka, rushwa lazima atafute sehemu nyingine ya kuishi. Kwa hiyo mtumishi mla rushwa kwangu. La tatu nimewaambia watumishi, mtumishi mzembe asiyewajibika hana nafasi kwenye mkoa wetu wa Arusha. Hii habari njoo kesho, njoo kesho kutwa. Leo sipo, niko kwenye kikao. Nataka watumishi wawajibike kikamilifu. Tuko wengi mno tunaolipwa mshahara, lakini wanaobeba mzigo wa kuwatumikia wananchi ni wachache. Wengi wao wamekaa na wengine wengi wamekuja kwa vimemo. Unamkuta mtumishi ana kiburi, kumbe na mtu mmoja wizarani kule anayemlinda. Sasa hao wataenda kulindana wote. Tunataka kwenye mkoa huu tuwe na watendaji wawajibikaji ambao wameshika madaraka yao barabara. Kama wamekaa kwenye kiti, wameenea kwenye kiti, na wananchi wakiona wanasema naam, huyu ndio mtendaji wetu wa kata. Wanajisikia fahari wananchi kwa huduma nzuri inayotolewa na kiongozi wao. Lakini hatuwezi kuwa na viongozi au watendaji ukimsimamisha hapa hata hawajawahi kumuona. Kwa hiyo nimemwambia yule mzee, mzee yuko wapi? Simama wakuone kwa sababu wewe ni muongo. Nimemwambia yule mzee, kwa kuwa wewe ni muongo na umedanganya mbele ya watu na uongo umebainika, umeusema pale, nimemwambia leo sio tena afisa wa maji wa wilaya ya Longido. Na nimemwambia yeye mwenyewe amtafute bosi wake aliyemteua, Amwambie bosi, nimemdanganya Makonda mbele ya watu na amesema waongo hawavumilii, kwa hiyo naomba unitafutie kazi nyingine. Ndio nilichomwambia yule mzee. Kwa mzee, leo unaenda kukabidhi ofisi yako, kama ni rasi atakuandikia barua, mtajuana wenyewe, lakini tumemalizana hapa hapa. Na mpango uliishia kwenye ile kata inaitwaje? Nimemalizana na wewe kule Sinya. Kwa sababu utafika hata hapa utanipa taarifa za uongo. Mabomba kule yanapasuka, maji yanamwagika. Mwenyekiti wa kijiji anasema nimeshamtafuta huyu bwana ofisini kwake zaidi ya miezi miwili mitatu iliyopita. Yeye ananiambia ametafutwa wiki mbili zilizopita. Kumbe mpaka na barua kaandikiwa. Mradi haukamiliki. Wananchi wanalia shida ya maji. Mzee, tumeshamalizana. Kama una mbinu zingine kapambana nazo, lakini za ushirikina kwangu haziwezi kufua dafu.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.